The playlist.
Yes, sawa, ulikuwa unasikia ile ngoma ya na time hii tunamsikiliza P the MC kuhusiana na mfanano wa ngoma yao pamoja na ngoma ya Gaza.
Kubwa ambacho sisi tulikuwa tungependa kukifahamu ni kuwa kwa nini jamaa kama wanajua sisi tulishafanya hicho kitu hawajatupa taarifa yoyote, au at least hata kuandika tu kwamba bwana, tulifanya wimbo fulani, lakini tuliona kitu fulani kilifanywa na watu fulani, ila sisi tukaona tufanye kwa namna hii, pia tukiboreshe zaidi, sababu hii sanaa ni ubunifu, kila mtu anaweza akatumia ubunifu wa mwenzie kuuendeleza na kutoa kitu kingine. Hiyo inapendeza. Lakini kama wanafanya kitu ambacho wanajua kabisa kimefanywa na mtu mwingine bila kumshirikisha wala kuomba wazo lolote wala hata kumshukuru kwa kuwapa hilo wazo au kwa kulianzisha hilo wazo, hilo ni kosa. Yaani hilo ni kosa kisanaa. Kwa mwisho wa siku sanaa ndio ubunifu wenyewe. Alafu kama hawakujua kwamba sisi tuliwahi kufanya kitu kama hicho, kiukweli kabisa wanazungumza honestly, hawakujua sisi tulifanya kitu kama hicho, basi watu tu wajue kwamba sisi ndio tulianza kuwa na hilo wazo, wenzetu pia wakapata wazo hilo. Isije mbeleni huko ikaja kuonekana sisi ndio tulikuwa na matatizo, kumbe sisi ndio tulianzisha, wenzetu wamefuatia.
Yes, huyo ni P the MC. Umemsikia ya?
Yeah, nimemsikia, nimemsikia.
Eh.
Kwanza hii nyimbo ningependa kuuliza ilikuwa ishatoka, yani tayari imeshatoka kwenye media au bado haijatoka?
Toka mwaka jana ilishatoka.
Basi mi sijawahi kuisikia, yani mi binafsi hiyo nyimbo yao sijawahi kuisikia. Kwanza PMC na CCK ni watu ambao ni mabrother zangu, yani tangu naanza kufanya music ambao ni kwa watu na kalili nyimbo zao na rap na kufanya vitu kama hivyo, unajua. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwangu kimekuwa kama kitu kigeni yani. Kuniambia kuwa mimi nimekopi idea, mtu akikopi mistari, yani akikopi idea. Unajua mtu anaweza ukakopi idea au ukakopi mistari. Hiyo nyimbo kwanza tofauti na nyimbo yangu. Kwenye jina hadi mistari.
Ngoma yao inaitwa Kama Nanii, ya kwako inaitwa Nani?
Nani?
Eh. Hivyo hivyo hawamalizii. Na
Kuna mwingine anasema labda nyimbo yake inaitwa huyu, labda kuna huyu nyimbo yake inaitwa Sarafina, au inaitwa Ashura, ni majina tu. Sio kama umeelewa?
lakini content kwa nini iwe vile vile like wao wanasema ili wasogee na nini, game ibadilike na nini na nini, inabidi awe kama nani, alafu anakuja tena na rap tena anasema kama nani, na wewe unasema nimesikia kamuoa nani.
Ah, basi sawa. Sasa nyimbo mimi hiyo mistari kwa
Unajua utata unakuja wapi? Utata unakuja kwenye pale kuto kumalizia ile nani, ndo kumefanana. Forget about the title, achana na nini na nini na nini, ile kuto kumalizia kwa kama nani, na wenyewe hawataji.
Sawa.
Wanamzungumzia rapa lakini hawamtaji.
Mtani.
Wanazungumzia mtu fulani lakini hawamtaji. Na hivyo hivyo kama nani.
Okay. Unajua wote tunafanya music, sawa? Na kwenye muziki kuna kila mtu unajua anakuwa na idea zake na vitu kama hivyo. Kwa mimi idea yangu ilikuwa nani, ndio maana mimi unavyoona the way nilivyozungumzia hiyo nani tofauti na wenyewe walivyoizungumzia.
Kwa hiyo ukaamua upite nayo.
Yaani wenyewe wamezungumzia kwa upande wao kwa wanataka watoke wafanye nini kama na nini na nini hivyo. Lakini mimi hiyo nyimbo sijawahi kuisikia. Yaani mimi naisikia hapa sasa hivi.
Ufuatilii muziki wewe?
Nafuatilia muziki vizuri.
So umesema SSK ni brothers ambao ngoma zao na kariri, mashairi na nini, ulikuwa sasa hivi umesogea
Nilikuwa na nilikuwa na kalili. Unajua kuna muda lazima utakuwa una concentrate na zile track kali ambazo zinatoka ili ukalili na wewe unafanya vizuri.
kama nani?
Kama nani hivyo. Lakini kwa sasa hivi naangalia tu jinsi gani ya kufanya niweze kuboresha mziki wangu. Hiyo track yao mimi ndo naisikia hapa, ila nimesikia ni track nzuri pia.
Madi, una addition yoyote, una chochote?
Yeah.
Hapana.
Hapana. Au tuanze yes or no?
Mi brother nimemshirikisha ujue, ya usiki mtampa kesi ambazo zimuhusu ujue.
Eh.
Yani huyo nimemshirikisha mimi kwenye track yangu. Kwa hiyo hao mimi ndo nawazungumzia mimi sasa. Mimi hiyo track sijawahi kuisikia.
Anyways, Gaza kama una
Ila sasa hivi after interview itabidi uniwekee une simu niwe nayo. Nimeipenda.
ipo kwenye mtandao, imetoka mwaka jana, ya muda mrefu sana.
Yeah. Basi
Na sielewi kwa nini hauna ngoma za brothers ambao umesema unawasikiliza na umesema unafuatilia game.
unajua lifestyle inabadilika.
It's a shame, inanishangaza.
Lifestyle inabadilika. Kuna muda unakuwa una download sana nyimbo.
Au umesogea sasa hivi? Eh.
Muda mwingine unakuwa unaandika sana.
Sasa hivi inabidi usikilize sana ngoma za Madina Dogo Janja.
Kama nani?
Hivi ngoma mpya ya Tunda umesikia? Kwanza inaitwaje?
Naitwa Toto.
Yeye si amesema wewe husiki. Amesema wewe husiki.
Ngoma inaitwa Toto. Sasa, kwa tatizo liko wapi?
Aya, kaimbaje? Sawa, kaimbaje?
Sasa mimi sio mwimbaji brother.
Sawa, kaimbaje?
Mimi sio mwimbaji unajua.
Sasa hivi kuna wasanii wasikii, umesogea time for Manzese Music. Hata open mic sasa hivi hauendi.
Open mic kule ndo nyumbani ndo nilipotoka.
Followers wakifika 5,000.
Hamna, no. Kule ndo nyumbani nilipotoka, kwa hiyo napaheshimu yani, napaheshimu sana.
Sawa, anything you wanna share, chochote kile?
Chochote ambacho unaweza kusema ni mimi nashukuru sana Watanzania wamenipokea vizuri ambavyo sikutegemea kabisa unajua. Yaani kuna vitu vingine vinakuja mtu anasema, yaani nimeweza kufikia huku. Ila ni mimi nadhani ni kwa ajili tu ya upendo wao na ni kwa ajili tu ya wanangu ambao waliniona tangu na aso hadi hapa nilipofika. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, nadhani nguvu yao ndio itafanya hadi nizidi kufika mbali mbali zaidi. Hiyo.
Yeah, Madino, chochote unataka kushare?
Mimi kubwa zaidi ni shukrani tu kwa wote ambao wanapenda mziki wa Medi, Manzese Music, Tip Tap na Bongo Flava kwa ujumla. Ndani la msingi kubwa ni upendo ambao wanatuonyesha wao. Sisi hatuna cha kuwalipa zaidi ya kila siku kufanya kazi nzuri. Wao wanavyo request, sisi ndo tunavyofurahi na tunavyopata mapene ya kuendelea kuwatumikia wao.
Kizazi sana.
Yeah.
The playlist.